Wako. Alimwambia Ibrahimu, utakuwa baba wa mataifa. Wakati huo Ibrahimu alikuwa hana mtoto. Ibrahimu akalipokea lile neno, na maandiko anasema kwa sababu alimwamini yeye aliyesema ni mwaminifu na ana uwezo wa kuitimiza ahadi yake, maandiko anasema akahesabiwa kuwa na haki juu ya lile jambo ambalo Mungu amemwamini. Na mimi jioni ya leo nakutamkia katika jina la Yesu, chochote Mungu alichosema kwenye maisha yako kina uwezo wa kutokea, kina uwezo wa kuwa. Pokea hiyo ahadi ya Bwana sawa sawa na neno lake. Pokea hiyo ahadi ya Bwana sawa sawa na neno lake. Maana Mungu alimtamkia Abrahamu saa ambapo hana uzao, Abrahamu akaamini na akapokea uzao. Na hata leo hii tunajua ya kwamba taifa la Israeli ndiyo chanzo na ndiyo sababu ya Ibrahimu kuwako. Na mimi nakwambia katika jina la Yesu, Mungu ana uwezo wa kukufanya mwanamke uliye tasa ukawa mama wa mataifa. Mungu ana uwezo wa kukufanya uliyedharauliwa ukapokea heshima, akakuinua na ukakaa juu ya wakuu. Maana kwa neno lake Bwana ana uwezo wa kuumba mambo kwa upya tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninakwambia, siku umeamka unakuta biashara haiuziki, unakuta wateja hawapo, jitamkie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana umeniambia kazi ya mikono yangu itafanikiwa. Bwana umeniambia nitabarikiwa kapu langu. Bwana umeniambia utanibariki nitokapo na niingiapo. Haijalishi kwa mazingira naona biashara hii leo haiko vizuri, lakini kwa neno lako Bwana nitauza leo, nitauza leo, nitauza leo. Ninakwambia katika jina la Yesu, utashangaa wateja walikotokea. Kila mtu anaulizia bidhaa yako, na utajikuta bidhaa imeisha na imekuwa ndogo kwa sababu wateja wamekuwa wengi. Lakini nini kilichokusaidia? Neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe mno. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Aliyesema ni mwaminifu. Kila ahadi aliyonitamkia ina uwezo wa kugeuka ikafanyika kuwa mwili, ina uwezo wa kugeuka nasi tukaiona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na siku moja kuna mtu alinifuata akaniambia, na shida ya hela, hela nyingi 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 tu na sio kidogo, ninaomba unipe neno la kwenda kunisaidia kupata hiyo hela. Alipotamka rohoni mwangu Mungu akanipa neno ambalo Daudi anamwambia Mungu, uwe mfadhili wa mtumishi wako ili apate neno, apate mema. Na tunajua kwa maana nyepesi ya mfadhili, maana yake ni mtu anayemsaidia mtu mwingine kwa sababu hajiwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lile neno ambalo Mungu alinipa moyoni mwangu, nikamwambia Bwana anasema hivi, atakuwa mfadhili wako juu ya mahali unakoenda. Na kwa sababu alilipokea lile neno na akaamini, saa alipotoka kwenda kwa ajili ya kutafuta msaada pale alipotarajia, Mungu alimtangulia kama mfadhili wake. Saa ambapo yule mtu alitegemea muone mtu, anaona Mungu aliyemfadhili. Mimi ninakwambia katika jina la Yesu, kwenye ulimwengu huu maandiko yanasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, pamoja na wote wakao ndani yake. Inawezekana kuna hela yako iko mahali kuna mtu ameishika. Inawezekana kuna mpenyo wako, kuna mtu mahali ndio njia yako. Jioni ya leo kwa neno la Bwana, ana uwezo akawa mfadhili wako, anaweza akawa mfadhili wako na akakusaidia, na akakusaidia ukaipata iliyo haki ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji neno tu, tunahitaji neno tu. Kwa neno ulimwengu uliumbwa. Kwa neno ndoa zinaweza zikaumbwa. Kwa neno kazi zinaweza zikaumbwa. Kwa neno uchumi unaweza ukaumbwa. Kwa neno huduma zinaweza zikaumbwa. Kwa neno watu wanaweza wakapokea uzao. Maana Bwana kwa neno tu alitamka mambo yakawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitamka mambo yasiyokuwako kana kwamba yako. Na mimi nakutamkia haya mambo ambayo hayapo, maana katika ulimwengu wa roho najua yapo. Kama Mungu anavyotaja mambo yasiyokuwako kana kwamba yako, na mimi nakutamkia dada yangu unayetamani kuingia kwenye ndoa, Mungu akuletee huyo mume, Mungu akuletee huyo mume. Ninakwambia baba yangu unayepita kwenye changamoto ya uchumi, jioni ya leo Bwana akurekebishie, Bwana akutengenezee.
Neno lako e Bwana, wewe uliyesema ya kwamba mtu mdogo atamiliki elfu, ninaomba jioni ya leo.